Sasa ninayo heshima ya kutamka kuwa maonesho ya sherehe za wakulima, wafugaji na wavuvi Nane Nane 2025 yamefunguliwa rasmi. Wakulima, wafugaji na wavuvi oye!
Shamra shamra hizi ni ishara tosha kuonyesha kuwa maonesho ya kitaifa ya Nane Nane yamekwisha anza hapa Nzuguni jijini Dodoma, ambapo Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango amekwisha yazindua rasmi leo hapa katika viwanja vya Nzuguni jijini Dodoma.
Maonesho haya yanaadhimishwa kitaifa katika kanda ya kati hapa katika jiji la Dodoma, lakini pia kama tulivyoambiwa yanaendelea katika kanda saba, makao makuu Mbeya, Morogoro, Tabora, Arusha, Lindi, Mwanza na Bariadi. Ndugu zangu wa Tanzania, sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi zimekuwa muhimili muhimu katika kukuza uchumi wa taifa letu na kuleta maendeleo kwa wananchi. Viongozi tunao wajibu wa kutekeleza dira ya 2050 iliyozinduliwa hivi karibuni pamoja na mipango ya maendeleo ya sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi inayotaka tuongeze kasi ya ukuaji wa kilimo kufikia 10% kwa mwaka itakapofika mwaka 2030 na kuendelea. Pamoja na mambo mengine, tunawajibika kuwaelekeza wakulima, wafugaji na wavuvi wetu kuweka nguvu zaidi kwenye mazao yenye thamani kubwa sokoni, kuwekeza katika uzalishaji wa kisasa wa bidhaa zinazotokana na mifugo ili kukidhi mahitaji ya soko la ndani na nje, kuendeleza uvuvi na ufugaji wa samaki, kuvutia wawekezaji wa ndani na nje kuwekeza katika miundombinu baridi ya uhifadhi na usafirishaji. Viongozi tunapaswa pia kuweka mkazo katika kujenga nguvu kazi na rasilimali watu yenye ubora kwa maendeleo ya kilimo, ufugaji na uvuvi, kwa kutilia mkazo mafunzo kwa vitendo kwa wakulima, wafugaji wetu na wavuvi. Tunahitaji viongozi makini ambao watakuwa na wajibu wa kufuatilia na kupima matokeo ya utekelezaji wa mipango na miradi ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Aidha, ninawakumbusha kutumia matokeo ya ufuatiliaji na tathmini kuelekeza rasilimali ili zitumike kwa tija zaidi na kufikia malengo.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi Bi Agnes Meena ameelezea yale ambayo wadau wa sekta ya mifugo na uvuvi watakutana nayo pindi watakapotembelea mabanda ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Wizara ya Mifugo na Uvuvi inashiriki maonyesho haya kwa kushirikiana na taasisi zilizo chini ya wizara pamoja na wadau wa mifugo na uvuvi. Napenda kukuarifu kuwa tarehe 5 Agosti itakuwa ni siku ya mifugo na uvuvi katika maonyesho haya, ambapo kutakuwa na gwaride la mifugo pamoja na onyesho la ulinzi wa usimamizi wa rasilimali za uvuvi kwa kutumia ndege nyuki. Kwa upande wa gwaride la mifugo, mifugo itashindanishwa kwa kuzingatia vigezo vilivyowekwa na wataalamu kwa makundi mbalimbali. Aidha, wananchi wataonyeshwa namna serikali ya awamu ya 6 ilivyojipanga katika kulinda rasilimali za mifugo na uvuvi kwa kutumia mbinu mbalimbali zikiwemo ndege nyuki ambazo kule kwetu kule ndugu zangu Wasukuma wanaita drone. Kuanzia sasa kijiji chetu cha protini hapa uwanjani kinaendelea kutoa huduma ya nyama choma, samaki waliopikwa kwa mapishi mbalimbali pamoja na kuku.